Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV. Nina furaha sana katika siku ya leo. Tupo Kahama Kagongwa Mpera, na mara mwisho kueleza habari za eneo hili ilikuwa ni kumhusu rafiki yetu mmoja anaitwa Yohana, ambaye tulisikia mengi kumhusu Yohana. Wewe ambaye unafuatilia Promover TV unakumbuka kipindi kile tulimkuonesha Yohana akiwa anaimba. Ni mlemavu lakini ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kutunga mwenyewe na mambo mengine mengi kumuhusu yeye. Tulienda mpaka nyumbani ambapo Yohana anaishi, lakini pia tuliweza kukuletea wakati mwingine ambapo alikuwa akihubiri, yuko madhabahuni anahubiri, ameandaa neno. Uliona yote haya, kama hujayaona basi tutakuwekea linki hapo kwenye description ili ujikumbushe. Lakini mara ya mwisho kabisa tulizungumza na Yohana, tulikuwa tunazungumzia tulivyokuwa tumefika nyumbani kwake pale ambapo anaishi na wazazi wake, tukapiga story pale na akawa ameeleza mambo mengi kweli kweli, akafurahi kutuona. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni kilio chake Yohana tangu mwanzoni, tunaeleza anazungumza nasi, ilikuwa ni habari ya kuoa. Anasema walikuwa bado hajaoa na anamtafuta mke hajapata. Lakini sasa good news leo ni kwamba tumekuja hapa, tuko tena Mpera, na ninavyozungumza maeneo haya, maeneo ya kanisani ambapo Yohana anaabudu huku na ndio mitaa yao ya nyumbani. Taarifa nzuri ni kwamba Yohana sasa tayari ana mke. Tulitamani sana tuhudhurie hiyo harusi, lakini kwa bahati mbaya hatukufika. Lakini Mungu ni mwema, ametujalia leo Januari, ikiwa ni Februari mwezi wa pili mwaka 2023 tumefika na tumeweza kubahatika kumpata Yohana akiwa na mke wake. Hawa hapa. Karibu sana uweze kuwaona, na tumeweza kufika hapa ni maeneo ya kanisani. Yohana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Zile habari za siku.
Nzuri kabisa. Na ni karibia ni siku nyingi sana tangu mwaka jana hatujakutana. Unaendeleaje kwa ujumla?
Naendelea vizuri, naendelea kumwona Mungu akinisaidia.
Amina, amina. Ubarikiwe. Tukapata taarifa za harusi, hatukufika, lakini leo tumebahatika kufika. Hongera sana.
Amina, nashukuru kweli, ilikuwa bahati, ilikuwa harusi kubwa na Mungu amenisaidia, nimepata mke.
Amina. Mke wako bila shaka ndio huyo hapa, si ndio? Mtambulishe mke wako ni nani?
Mke wangu anaitwa Janet Paul kutoka
Janet Paul kutoka Isagala, Isagele.
Isagehe.
Isagehe. Wow, safi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Hongera sana kwa harusi, hongera sana pia kwa kila kitu.
Amina.
Hebu eti unaitwa nani?
Janet Paulo.
Janet Paulo. Wewe ndo mke wa Yohana.
Ndio.
Wow, hongera sana. Ndoa ilikuwa lini Yohana?
Ndoa ilikuwa mwaka jana 2022 tarehe 25 mwezi wa 9.
Tarehe 25 mwezi wa 9 2022. Kwa hiyo hapa ndo watu wakala sana. Ilikuwaje?
Hapa wakala nyama, yani ilikuwa harusi kubwa ya baraka.
Kubwa. Hongera sana.
Yaani nikupe pole wewe ambaye hujawahi kuhudhuria, ungehudhuria ungejionea. Watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa wengi. Tulikosa bwana, tulikosa, lakini yote mema, tumepata picha, tumeziona picha kwa kweli. Hongera. Ilikuwa ni harusi nzuri. Hongereni sana. Hii kwako ina maana gani Yohana? Hii kwako wewe mpaka leo umepata mke na ilikuwa ni ndoto yako muda mrefu, unaweza ukasema nini kuhusiana na hili jambo?
Lakini kuhusu na hili jambo naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu sana sana, kwa sababu hata mimi nilikuwa siamini kwamba ipo siku nitafunga ndoa. Ilifikia hatua nikajikatia tamaa, lakini kumbe Mungu ni mwema. Unavyoweza wewe si kama yeye anavyoweza. Mungu akanijalia nikapata mke mzuri, mrembo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amina, amina. Mlikutana vipi sasa? Hapo ndo natamani kufahamu Yohana, wewe na mke wako mlikutanaje?
Mimi na mke wangu tulikutana kanisani. Nilipomuona nikafuata taratibu za dini, nikaenda kwa mchungaji nikamchumbia. Baadaye tukakubaliana, tukafuata hatua za kupanga mahali. Baada ya hapo tukaenda kupima. Baada ya pale ndio tukafunga ndoa.
Kwa hiyo mlienda mpaka kwao kule ni wapi ulisema?
Sage.
Isagehe. Na mlipata baraka zote kwa wazazi wao, hakukuwa na kipingamizi chochote.
Yaani hakuwa na kipingamizi chochote. Tulipata kibali kutoka kwa wazazi na kwa wachungaji pia, maana wengi huwa wakisha kubaliana wao wanachukuliana tu kama vile anachukua mwembe.
Sawa.
Lakini sisi, mimi nilipomuona ikabidi nitumie heshima zote, kuanzia kwa wazazi na kwa watumishi wa Mungu pia.
Mlikutana, usema ni kanisani hapa ama kanisani kwao?
Kanisani kwao.
Wewe ulikuwa umeenda huko kanisani kwao? Ulikuwa umealikwa huko kwenye huduma ama?
Nilienda kuwatembelea.
Ah, wow. Hiyo ni kitu kizuri kabisa hapo. Yohana amezungumza jambo kubwa kabisa kwamba watu wengi inapofikia swala la kuoa wanachukuana tu, wamependana hivyo, lakini yeye alifuata taratibu zote, kapata baraka zote kwa wazazi, kwa mchungaji, na hatimaye mambo yakaendelea hapo na wakaoana. Haya, nimerejea tena kwa upande wa mama Yohana hapa, mke halali wa Yohana ambaye sasa alifunga ndoa na ilikuwa nzuri kweli kweli. Wewe ambaye unaona tu picha kama sisi tulivyoona tukushuhudia, utaendelea kuziona, tutakuletea hapo uweze kuona mambo yalikuwaje, angalau uweze kupata picha jinsi ambavyo Yohana anasema watu walikula kweli kweli wakafurahi. Hebu tukumbushe, umesema wewe ni mwenyeji wa wapi?
Isagehe.
Isagehe.
Ndio.
Hebu tuambie mlikutana vipi sasa na Yohana?
Tulikutana kanisani.
Kanisani.
Ndio.
Ehe. Yeye ndio alikuja kukueleza kwamba amehitaji wewe mke wake, ama ni wewe ndio ulimfuata?
Alinipata yeye.
Alikufuata yeye.
Ndio.
Akasemaje? Naona Yohana hataki. Yohana hataki usije ukatoboa mistari yake. Alitumia mistari gani? Basi achana na hiyo. Tunachofurahi tu ni kwamba jambo kubwa ni kwamba sasa hivi mko pamoja. Hebu tueleze, wewe umempenda kabisa Yohana kwa moyo wako kabisa?
Ndio. Ndio.
Watu hawajakusema huko labda maneno kwamba unaona Yohana labda ni mlemavu, imekuwa hivi. Wewe hujakutana na hayo maneno?
Yakutana.
Hujakutana nayo?
Ndio.
Wote wamekuwa wakikupongeza tu.
Ndio.
Ehe, kule nyumbani vipi? Nyumbani kwenu kabisa kwa wazazi wao, mara ya kwanza wanawaambia nimepata mchumba, nataka kunichumbia, na wakamuona Yohana, ilikuwaje?
Alikubali.
Walikubali bila kipingamizi chochote.
Ndio. Ndio.
Wow, sasa mambo ndo hayo, mambo ni mazuri. Basi utukufu ni kwa Mungu, kwa sababu kimsingi kabisa mtazamaji na Wewe ambaye unasikiliza, ni kweli kwa wewe ambaye unasikiliza, natamani ungeona, kwa sababu Yohana ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti, anahubiri, lakini ana uwezo wa kuimba na mambo mengine mengi anafanya peke yake ambayo sio kawaida kwa hali yake ilivyo, lakini anafanya vitu vikubwa. Na changamoto yake kubwa ilikuwa ni kupata mke, na kwa sababu ukiona pia hata kutembea anapata shida kutembea, hawezi akatembea kama ambavyo kila mtu anatembea, masuala mengine kula na vitu gani vinakuwa ni changamoto nyingi. Lakini huyu binti mrembo hapa alikubali kabisa na ameridhia kwamba atakaa na Yohana miaka yote ya maisha yake hapa duniani, jambo ambalo ni kubwa na la kumpongeza sana, kwa sababu sio wengi wanaweza kufanya hivyo kutokana na hali halisi ilivyo. Hebu niambie sasa, maisha yakoje kwa ujumla sasa hivi? Ni miezi mingapi ya ndoa kuanzia mwezi wa 9, sasa ni mwezi wa pili sasa. Miezi kadhaa ya ndoa, maisha yanaendeleaje kwa ujumla?
Anaendelea vizuri.
Yanaendelea vizuri.
Ndio.
Na malengo hasa ni nini? Mipango yenu, mikakati kwenye ndoa labda ni ipi ambayo mmepanga?
Hatujapanga hata.
Kweli?
Ndio.
Na hebu kwenye harusi sasa, picha ilivyokuwa, yani wewe na Yohana sasa mkatangazwa ni mke na mume. Hebu niambie, nipe picha tu wewe binafsi, ulijisikiaje kwa ujumla?
Nijisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri?
Ndio.
Kumbe pendeza mwenyewe. Mungu awabariki sana na mpate familia kubwa na kubwa, mpate na watoto wengi kabisa.
Amina. Amina.
Kwa sasa tuko na pastor, yani mchungaji wake Yohana. Atajitambulisha hapa na yeye awe moja kati ya wale ambao walishuhudia, tuambie kile kilichoendelea kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe pastor.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Tunashukuru Mungu ni njema.
Mnaendeleaje kwa ujumla?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Hebu jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Pastor Hilary Msiru, mchungaji wa kanisa la EAGT Jordan Temple lililopo kijiji cha Mpera, halmashauri ya manispaa ya Kahama.
Ni sawa. Tumekuja hapa na tumeletwa na habari njema kweli kweli ambazo zimetufurahisha. Tumesikia habari za Yohana sasa na jiko Yohana na mke. Hebu tupatie picha, ilikuwaje Pastor mpaka leo tunazungumza kwamba Yohana ana mke, kitu ambacho wengi walikuwa wanadhani kwamba ni kigumu kuweza kufanikiwa, lakini sasa hivi tunazungumza ni kwamba kimewezekana.
Jambo la kumshukuru ni kumshukuru Mungu tu, kwa sababu tunasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Katika harakati za kumuomba Mungu tulikuwa tunafunga na Yohana kwa ajili ya hitaji lake. Hitaji kubwa ilikuwa ni kupata mke. Mambo mengine yote yapo sawa. Lakini nashukuru Mungu alifungua mlango, akawa amepatikana mke ambaye sasa ameshamuoa, ni mke wake. Alikuja kunieleza, basi nikampa taratibu, zikaendelea. Na siku hata ya kupangiwa mahali nilienda, alipangiwa milioni 1 na yote alifanikiwa kuilipa. Baada ya hapo ndo ikafuata harusi.
Alilipa yeye kama yeye ama ni kanisa ama ni nani ambaye alimlipia Yohana?
Yeye alikuwa na sehemu yake, lakini pia na kanisa tulijitoa kiasi cha 200,000 kujazilishia lile gepo ambalo alikuwa yeye hakuweza kufikia.
Nyingine ni yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe kwa biashara yake ya vitunguu, lakini pia walimsaidia na ndugu kiasi. Kuna ndugu naye alijitoa 200,000, ikawa 400,000, manake yeye alikuwa na 600,000 mkononi aliyoitoa yeye.
Hebu tueleze ilikuwaje siku ya harusi, lakini pia ukiturudisha nyuma jinsi mlivyo process nzima baada ya kusikia kwamba Yohana amepata mchumba na vitu vyote. Hebu tupatie picha hapa.
Baada ya kulipa mahali, kilichofuata ilikuwa ni vikao kwa ajili ya ndoa. Ambapo wazee wa kanisa na kanisa kwa ujumla ndo tulihusika. Kwa hiyo tuliendelea kukaa vikao kwa ajili ya michango kuwezesha harusi ya Yohana mpaka siku yenyewe ya harusi Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya baraka mno. Karibu watu kijiji kizima waliacha shughuli zao, walikuwa hapa. Na tulipata na wageni kutoka Kongo walikuja kwa ajili ya harusi ya Yohana.
Wow. Walitoka Kongo wamekuja kuhudhuria harusi hii.
Ambao walikuwa wanamfahamu kupitia Promover. Waliposikia Yohana amepata mke, walifika.
Yaani na zawadi zao.
Walifika na zawadi zao.
Yaani ni bahati mbaya tu kwamba harusi ilitukuta tupo kwenye majukumu ambayo ni mbali, lakini tulitamani tungekuja hapa na tungerusha live kabisa.
Sawa sawa.
Maana watu wanaomfuatilia Yohana ni wengi kwa kweli, na wengi walikuwa wanatamani kujua kitu gani kinaendelea kwa Yohana kwa ujumla mpaka sasa.
Ni wengi.
Hebu tueleze maisha nini kwenye vikwazo, kulikuwa hakukuwa na labda vipingamizi vyovyote, kipingamizi kutoka kwa upande wowote labda kuhusiana na hii ndoa?
Amna, haikupata kipingamizi cha aina yoyote. Kuanzia kwa wazazi walilibariki, wazazi wa kijana na wenyewe walilibariki, likawa la baraka kote kote. Kanisa, wazazi wa pande mbili na jamii zima, mpaka hata sasa haiamini kama Yohana anaendelea kuishi vizuri na mke wake katika ndoa.
Yeah. Na wako safi kabisa, hakuna kesi yoyote mpaka sasa.
Mpaka sasa hakuna kesi, ni amani kabisa.
Unawaambiaje sasa wale ambao wamefuatilia kwa ujumla tangu kipindi kile tunamtambulisha Yohana kwenye Promover TV na mpaka sasa amefikia hapa, una kitu gani cha kuwaeleza?
Jambo kubwa la kuwaeleza watu ambao wanatazama Promover TV, imekuwa ni TV ambayo ni baraka sana kwa watu wa hali ya chini na wanaopitia changamoto mbalimbali. Na kwa kupitia Promover watu wengi wanasimama kwa maombi kwa watu wahitaji kama Yohana. Nacho wasii wamtumaini Mungu. Wamtumaini Mungu, wawe watu wenye kuomba, kufunga. Yohana amekuwa ni mtu mfano sana kwa washirika wote hapa kanisani. Anamtumaini sana Mungu na anamtegemea Mungu wakati wote. Kwa hiyo Mungu atafanya kwa wakati wake, wasikate tamaa.
Amina. Amina, amina. Sawa, na wakati tunaelekea mwisho wa ripoti hii, kwa mara nyingine tena hapa Yohana akiwa na mke wake hapa, nilikuwa nataka kufahamu Yohana, moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unavipigania unavililia, changamoto mojawapo kubwa ilikuwa ni hii ya ndoa. Sasa hii imeisha. Nyingine ni zipi ambazo zimebaki na unaendelea kuzikutana nazo sana kwenye maisha kwa ujumla?
Zingine zimebaki kama habari za uchumi.
Uchumi.
Tunazidi kupambana nao. Mabaki habari za uchumi, hali ya hewa mbaya. Hiyo ndio imekuwa changamoto kwa sasa. Lakini zaidi ya hapo naona hakuna, kwa sababu swala la watoto ni Mungu mwenyewe naamini atafanya. Ikiwa Mungu amenipa mke, watoto wanakuja.
Amina, amina, amina. Ulikuwa unatueleza kwamba ulikuwa unafanya biashara ya vitunguu ile, bado unaendelea nayo mpaka sasa?
Bado naendelea na
Na faida ipo ama mambo ni magumu sasa hivi?
faida ipo, ila mambo magumu kidogo sababu ya hewa, hali ya hewa.
Sawa. Na simu vipi? Mawasiliano yako vipi sasa? Kipindi kile ulipoteza simu, sasa hivi una mawasiliano?
Natumia simu ila sasa sina simu.
Sasa hivi huna? Sawa. Tutaiweka sawa hili, na hata wale ambao wanakuhitaji wanaweza wakawasiliana na sisi tukafanya mawasiliano jinsi ya kumpata Yohana hapa Kama unahitaji kumsupport kiuchumi, unahitaji kusupport chochote kwake, unaweza ukafanya hivyo. Wasiliana nasi alafu sisi tutafanya mawasiliano na yeye na kuwakutanisha na mambo yataenda vizuri kabisa. Kitu ambacho wewe ambaye ndio unatazama ripoti hii haukifahamu, tulikwambia Yohana ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mwinjilisti. Hapo alipo ni mwinjilisti. Naona anafurahi, pengine anaweza akawa mchungaji hivi karibuni. Na ukiachilia hivyo, anaweza kuhubiri, lakini pia anaweza kuimba na kutunga nyimbo. Ametunga nyimbo nyingi tu kwenye kwaya ambayo anaabudu hapo na kwaya yake. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, pia ana uwezo wa kufanya biashara kwenye hali yake hii alionayo, lakini anafanya biashara, vitunguu, anasambaza vitunguu na biashara nyingine nyingi, na amejenga hapo alipo kupitia hiyo biashara, amejenga tayari nyumbani kwa pesa zake mwenyewe. Kwa hiyo ukimwona hapa ni shujaa, tunasema ni shujaa kweli kweli, na sisi tunaendelea kumwombea kila la heri na kila kitu anachokifanya kizidi kufanikiwa. Yohana, ubarikiwe sana, na kwa mara nyingine tena nikwambie hongera. Labda kitu cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza na wale ambao wamekuwa wakikufuatilia hapa, mimi nikupatia nafasi hiyo.
Mimi sina zaidi ya kuongea. Sina zaidi ya kuongea zaidi ya labda mama.
Labda mama, yes. Yohana anampenda sana mke wake.
Mama.
Eti una cha ziada mama mchungaji? Mama mwinjilisti, una cha ziada cha kueleza? Labda yeah, tuko na Promover TV hapa wanakutazama.
Sina cha kuongea.
Hawana na wewe huna cha kuongea.
Ndio.
Sawa. Na mama pia amesema hana cha kuongea. Basi na mimi sina cha ziada, na mimi sina cha kuongea. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia na ubarikiwe sana kwa muda wako. Hii ni Promover TV, tunaripoti kutoka huku Mpera, Kahama nchini Tanzania. Hatimaye Yohana sasa ameoa na anaendelea na maisha vizuri kabisa. Ubarikiwe wewe ambaye ulikuwa unataka kufahamu zaidi kuhusiana na yeye, taarifa ndio hiyo hapo. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera, director wa picha na sauti ni Eric Audax.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.